Mara nyingine tena sekta ya uchukuzi wa bodaboda imeangaziwa katika vyombo vya habari, na hii ni baada ya dhulma aliyofanyiwa dereva wa kike kule jijini Nairobi, ambayo imefanya sekta ya bodaboda kurushiwa lawama si haba, huku sheria kali sasa zikitolewa na agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kwamba wanabodaboda wote wasajiliwe upya. Ni kufuatia tukio hilo ambalo limekemewa vikali, hususan limefanyika wakati ambapo ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku ya wanawake duniani na kudhihirisha kwamba bado wanawake wanapitia dhuluma miongoni mwa jamii. Hili ndilo ambalo limetufanya tumefika kwenye mojawapo ama kwenye sako ya bodaboda ambayo ni ya kipekee katika kaunti ya Nakuru kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na sekta hii ya bodaboda, na je, yale yanayoendelea vipi kama wanabodaboda wanachukulia namna gani? Manake hili limefanya kwamba wanabodaboda wote kote nchini wamehisi makali ya ukatili wa wale wachache ambao walitekeleza kitendo hiki. Naitwa Enaeliluseno, karibu ndani ya jamii yetu, tuandamane pamoja. Hii sako ina muda gani toka uianzishe?
Hapo nyuma sekta ya bodaboda tumekuwa tukifanya mambo kienyeji, na hata sisi kama viongozi ama sisi kama wahusika ama bodaboda halisi tunajisikia ama tunahisi ya kwamba inafaa tujipange, tusingoje kupangwa, tuwe tu tunajipanga ili tuwe na mwelekeo kwa kufanya kazi. Sasa tulianza kushikana mwaka 2 iliyopita, 2 years back, tulianza kuongeleshana ili tukuje pamoja, ndio sasa itakuwa urahisi kufanya mambo yetu vizuri, na ni rahisi mmoja wetu akifanya jambo ama amefanya makosa, ni rahisi kumtambua ama kumpata, kwa sababu tukiwa tumetawanyika huwezi jua ni nani ako kona ile, ni nani ako kona ile. Sasa tulianza kusanyana na kuongeleshana na kushikana vizuri na kuletana pamoja. Sasa ni rahisi mimi nijue kama ni sehemu ya Nakuru East, tunajua wale viongozi wanaongoza Nakuru East ni akina nani, stage mpaka stage level, iwe ward iwe stage. Sasa tunajuana. Kwa mfano ukienda Molo tunajua watu wa Molo, kiongozi wa bodaboda Molo, tunajua stage managers, data zao sasa tulichukua kwa sababu tumeshikana vizuri, tuko karibu, tuko na urafiki, tunafanya kazi pamoja. Sasa tulichukua data zao zote, tuko nazo kwa ofisi, ambapo sasa hii sasa tukiambiwa kuna bodaboda fulani amefanya makosa fulani, namba yake tukiambiwa tu, tukipewa tu namba tutajua, tutaangalia kwa kompyuta hapo, tutajua ni jamaa fulani na anaitwa jamaa fulani, kwa sababu walijaza details zao kwa form. Sasa tunawajua. Kwa hivyo imetupea kazi rahisi, tunajuana hiyo kukuletana pamoja. Kwa hivyo ninasema hii kushikana pamoja na kutengeneza bodi moja kubwa ya bodaboda imetufanya tumepiga hatua.
Umesema vizuri, kuna mahali umesema kwamba mtu akifanya makosa ama mhudumu yoyote wa bodaboda akifanya makosa inakuwa rahisi kumjua. Hii ni sekta ambayo ni muhimu sana, lakini pia imekuwa ikikashifiwa sana na mambo mengi ambayo si mazuri. Unadhani kwamba ni kwa nini kwamba mambo ya kiuhalifu, mambo yasiyo mazuri, utovu wa nidhamu, basi wanabodaboda wanadaiwa kuhusika sana?
Nafikiri hilo jambo ni jambo ya kuhusisha kila kitengo. Sisi pamoja na security agencies, iwe ni polisi, iwe ni county council enforcers. So inahitaji sisi zote tukuje pamoja ndio tupate namna ya kuhandle sekta ya bodaboda. Tuko na changamoto kwa sababu unapata kila wakati mwanafunzi akimaliza standard 8, amemaliza standard, amefanya KCSE. Saa hii tunaona ya kwamba wazazi wanapiga tu target, wanasema tu badala aendelee na masomo wacha nimnunulie pikipiki. Hapo ndio changamoto inaanzia. Sasa hakuna ile utaratibu mwafaka ya kuingia kwa sekta ya bodaboda, kila mtu anaingia tu kivyake. Sasa unapata kuicontrol inakuwa ngumu. So ndio maana tunaomba ya kwamba tukiwa pamoja, hizo wahusika wote stakeholders wamekuwa pamoja, itakuwa njia mzuri mtu sasa akimaliza hizo akijisikia kuingia kwa sekta ya bodaboda, kuwe na ile utaratibu, kuwe na ile njia mwafaka ya kumruhusu kukaa kwa sekta ya bodaboda. Ametoka wapi, tabia yake ni gani, unaona anasajiliwa vizuri, tunachukua fingerprints. Yeye mwenyewe akifanyiwa hivyo zote atakuwa anaogopa kufanya uhalifu kwa sababu kuna details zake, ma fingerprints imechukuliwa, imewekwa mahali. Sasa akifanya makosa itakuwa ni rahisi. Lakini kwa saa hii unapata saa hii hata tukiwa na hii muungano yetu ya bodaboda Nakuru County, unapata bado ni changamoto kwa sababu hautajua ni nani ameingia kwa stage leo.
Labda amepata chairman ya stage pale, ameongea na yeye, amemweka kwa stage. Sisi kama ofisi labda hatujaambiwa. Sasa unapata akifanya makosa pale itakuwa vigumu kwa sababu hajakuja kwa ofisi. Sasa itakuwa amefanya makosa na itajulikana tu ni bodaboda, kwa sababu yeye ni bodaboda, kuna pikipiki na kuna reflector, lakini hakufuata utaratibu. Utaratibu ikiwa kama ya matatu, jinsi matatu sasa wanafanya, unapata mtu akifanya makosa ama dereva amefanya makosa, ni rahisi kumjua. Sasa unapata wako within control. Sasa kuna kitu, kila mtu ako na uoga ya kufanya makosa. Lakini sekta ya bodaboda wahalifu wamejaa ndani hapo, si ati hawako. Hata ile makosa ilifanyika Nairobi hatukatai, lakini sasa unapata hata tayari wengine wamejicommit kwa kotini, wamesema wao si bodaboda. Unaona? So unapata ni vile tu kuanzia mwanzo jina yetu kama bodaboda ilikuwa imeharibika. Sasa mentality ya watu hapo nje ama raia nini wateja wanajuaga tu bodaboda ni, lakini hata sasa hii sasa tunajaribu ku reform. Asituko kama vile, ingawa kuna wale wamejificha, lakini tunajaribu kuangalia namna ya kuwatenga wawache bodaboda genuinely wafanye kazi.
We shall continue to support. But friends, that is not a license for you and your motorbike to harass pedestrians by driving on pedestrian walkways and chasing them back off onto the road. It's not a license that allows for a boda boda to be used to do drive-by shootings or to break vehicles' windows and harass motorists along the road. And most definitely, it is not a license for you to strip and remove dignity from our women.
That time has come. Nothing short of a very ruthless and radical reorganization of that boda boda sector is going to solve us.
Jinsi ambavyo sasa hivi waziri amesema kwamba wanabodaboda wote wawe ndani ya sako kama vile hii yenu hapa, inaweza kusaidia kabisa kukabili huu uhalifu ambao unahusishwa na wanabodaboda.
Kuna sehemu itasaidia kwa sababu, na itasaidia zote kwa sababu part ingine ni ya ma security agencies, hasa mapolisi. Kuna role wanafaa kuplay bila kuregea, na sisi kama viongozi pia tuna role yetu. Hata kuna zingine tumejaribu kurekebisha. Kwa mfano sahii hata kama ni kusajili, hata huyo mwizi hata kama ni mhalifu, si atakuja asajiliwe ajifiche tu hapo. Kwa hivyo bado haitakuwa imetosha. Ni ile tu inatakikana sisi kama viongozi tushikane na mapolisi. Tukiwapea information kuna jamaa fulani ama kuna mahali fulani ama kuna mtu fulani amefanya makosa mahali, wanafaa kuchukua sheria vizuri ifanye kazi. Si ati wakishikwa unapata huyu aendi kotini, anawachiliwa hapo police station. Hapo ndio sasa kuna weaknesses, kwa sababu hata mimi kama kiongozi nimewahi wapea, nimewahi waambia kuna mtu fulani fulani hivi na hivi, na wenyewe wanaenda wanapata ni hiyo ni kitu ni kweli. Sasa unapata anashikwa next day yeye ako free, anatembea. Huyu mtu ametoka namna gani? Kuna vile amefanya pale police station ndio anakatoka. Lakini saa ile ameshikwa, wenzao wenye wana hiyo uhalifu huwa wanaangalia mwenzao akishikwa anafanyiwa nini, na wanaona ni one day na anatoka. Sasa unapata wanakuwa na ile motisha ya kufanya vitu zao within ndani ya bodaboda sector. Lakini wakiona ule mwenye alishikwa kwanza amepelekwa kotini na amefungwa, hao wengine wenye wako wataogopa, hawatafanya hiyo tendo. So kuna mahali pia tunataka hata polisi wahakikishe kazi yao wametekeleza vilivyo.
Unamaanisha kwamba mtu anapofanya makosa ile sheria bado si kali vizuri, ili iwe funzo kwa wengine wasifanye makosa kama hayo.
Sheria iko tu mzuri kwa sababu iko tu, lakini wale wahusika kushika na kustaki hawatekelezi vizuri, hawatekelezi. Hapo ndio wametufail sana. So inatupea hata sisi hofu, kwa sababu mimi kama kiongozi nikiambia OCS hii na hii iko hivi na hivi, na amefuatilia na amepata ukweli iko hapo, na wamekuwa arrested, baada ya 2 days wamewachwa. Hata mimi mwenyewe, mimi sina security, life yangu iko in danger. Kesho sitasema ingine, nitawacha tu, nitanyamaza tu, kwa sababu hata mimi upande yangu si niko na watoto na niko na bibi wale wananitegemea. Sasa hata mimi lazima nitasema kama ikifika pale wanawachwa, si mimi ninyamaze tu, hiyo kitu wacha ifanyike, mwenye atapatikana apatikane kivyake. So tunaomba wale wahusika wote tukishikana vizuri tunaweza nyorosa bodaboda. Bodaboda sio ngumu kucontrol, lakini kuna mahali tumeregea regea.
Tumeona mpaka nchi kama Rwanda. Mbona Rwanda ndio the best ku control bodaboda sector? Rwanda hata uwezi beba watu wawili, hata uwezi endesha pikipiki bila reflector ama helmet. Na hapa unapata hata hao maaskari unawabeba wawili, wao wenyewe umewabeba wawili na hawana helmet na unawapeleka. Hii kitu itarekebishwa namna gani? So tunataka kila part iplay role yake.
Vipi kile ambacho kimefanyika Nairobi kama ulivyogusia, nyinyi kama wanabodaboda mmekichukulia vipi ama mmeona vipi hili tukio yani kijumla? Maanake limepaka matope sana sekta ya bodaboda.
Kwa niaba ya bodaboda yetu ya Nakuru County ninaomba msamaha kwa wanawake kwa sababu hiyo tendo tunaistumu na hatuwezi kubali ifanyike tena. Ingawa ilifanyika Nairobi, lakini sasa imeenda ni bodaboda. Shoka inaangukia mpaka wale wenye hawakuhusika. Lakini tunaomba government, kama kuna mtu amefanya makosa, wa deal na huyo mtu individually. Wasiseme bodaboda zote wako na makosa, kwa sababu hizi vitengo, hata kama ni vitengo, kwa mfano kama ni vitengo ya polisi, vitengo ya walimu, hata walimu wanafanyaga makosa na watoto wa shule. Hatujawahi sikia walimu wote waanze kusajiliwa upya, walimu wote waanze kufanyiwa hizi vitu upya. Huwa wana deal na mwalimu individually. Kama ni sekta ya polisi, hata hao mapolisi, kuna rogue police officers wanafanya makosa, kuna wale wanafanya robbery na hizo bunduki wao mapolisi. Haya, kuna wale wanauaua. Kwa mfano hapa Nakuru, kutoka na Central Police Station hapo, na ule mwenye alikuwa anauaua wanaume alikuwa polisi mama. Mbona hiyo order hii kutoka ya kwamba polisi wote sasa wafanyiwe nini upya? Sasa tunaomba government pia wasituonee sana. Hata sisi wenyewe kama viongozi tunajaribu kusafisha jina yetu iwe safi, lakini wasichukue advantage. Sasa hii unaona wale wanasafa sio wale walikuwa Nairobi, ni Kenya mzima, kuanzia Mombasa mpaka Busia. Sasa unapata watu wote wanasafa kwa mtu mmoja, wachache tu walifanya hiyo kitu Nairobi. Si wangevuruga Nairobi peke yake, kwa sababu labda hiyo tendo iko tu Nairobi. So ninaomba kama kuna jambo imetoka, wa deal na mtu individually. Na ninasema ni vizuri hata wao wenyewe wale walishikwa eti walihusika kwa hilo tendo, tayari karibu kwa watu watatu wanne wameambia kotini sisi si bodaboda.
Kuna kitu umesema na jinsi ulivyozungumza ni kama haukubaliani nayo vile usajili upya wa wanabodaboda kote nchini. Mbona ni kana kwamba haukubali swala hili?
Sababu ni hivyo, mimi ni kusema hivyo kwa sababu hiyo sioni kama itapunguza uhalifu, kwa sababu hata huyo mhalifu kama ni registrations yataenda tu wafanye Huduma Center. Ile uhalifu ni ile tu. Mimi ninaomba si support hiyo kusajiliwa vile, kwa sababu itafanya wahalifu pia watajipanga, kama kuna watamwagika ili iwapate kama tayari wameingia ndani hapo. Ndio maana niliona kama hiyo iwezi punguza sana, na tena inatakikana wakishikwa sheria wacha ifanye kazi.
Usiende mbali, tunarejea baada ya mwendo si mrefu, tuendelee kuangazia zaidi sekta ya bodaboda.